Asifiwe.
Amen.
Tunaenda kusoma Wafalme wa Pili, mlango ni wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili mlango ni wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa wale ambao wako na Agano Jipya, Agano Jipya imechangamana na Agano la Kale, ikifika Mambo ya Nyakati rudi nyuma.
Wafalme wa Pili
5 kuanzia mstari wa kwanza.
Basi Naamani jemedari wa jeshi
Basi Naamani jemedari wa jeshi
la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake,
la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana,
kwa sababu kwa mkono wake Bwana
alikuwa amewapa Washami kushinda.
Alikuwa amewapa Washami kushinda.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita.
Naomba turudie pale, naona kuna ujumbe hapo namba 1. Nataka usome maneno mawili mawili. Ehe, anza namba 1.
Basi Naaman
Basi Naaman
jemedari wa jeshi
jemedari wa jeshi
la mfalme wa Shamu
ya mfalme wa Shamu
alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake,
alikuwa mtu mkubwa
mbele ya bwana wake
mbele ya bwana wake
na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa,
kwa sababu kwa mkono wake Bwana
kwa sababu kwa mkono wake Bwana
alikuwa amewapa Washami kushinda.
Alikuwa amewapa Washami kushinda.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita.
Lakini alikuwa mwenye ukoma.
Lakini alikuwa mwenye ukoma. Ehe.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi,
wakachukua mfungwa mmoja kijana,
wakachukua mfungwa mmoja kijana,
mwanamke kutoka nchi ya Israeli,
mwanamke kutoka nchi ya Israeli,
naye akamhudumia mkewe Naaman.
Naye akamhudumia mkewe Naaman.
Akamwambia bibi yake,
akamwambia bibi yake,
laiti bwana wangu,
laiti bwana wangu
angekuwa pamoja na yule nabii
angekuwa pamoja na yule nabii
aliyoko Samaria,
aliyoko Samaria,
maana angemponya ukoma wake.
Maana angemponya ukoma wake. Ngojea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu nataka ushikilie katika hiyo andiko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna vitu vingi katika maisha yetu inasababisha tunakosa kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha hata ukitaka msaada inakuwa ni vigumu kupata msaada.
Ndio.
Sasa tukiangalia Naaman alikuwa jemedari wa jeshi na alikuwa mtu mwenye kuheshimiwa sana. Na tena unasikia Biblia inasema Mungu aliwapa Washami ushindi kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata mfalme alikuwa amejua huyu mtu nikimtuma lazima ushindi utapatikana. Kwa hiyo Washami wote walikuwa wamemheshimu na wamemwogopa, sababu ndio jemedari Wa vita.
wa vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tuseme hapa Kenya tuweke na nani mkuu wa majeshi? General. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta sasa yeye alikuwa kama ule general. Sasa yeye, yaani ukitoka kwa rais kama unaingia kwa security ni general. Ndiye anaongea na rais, ndio aenda apange vikosi vile atapanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa mkono wake Mungu alikuwa amewapa Washami ushindi, lakini kando na kuogopwa na watu alikuwa na shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kando na kuheshimiwa, kando na kufanya mambo makubwa, kando na kushinda, kando na kuzidani na kuogopwa na watu, alikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio watumishi wengi tunaangukia, kwa sababu kuna vile umeshaomba mambo makubwa ikafanyika, kuna mahali watu wanakuheshimu, kuna watu wanakuogopa, lakini ukiwa na shida, usipokutana na mtu ambaye atakwambia, utaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Si tunaelewana?
Kabisa.
Kando na kuheshimiwa Naaman, yaani nchi nzima inajua kwa vita Naaman yuko, hapo tunashinda. Yaani wameshajua akiwa kwa vita lazima ushindi. Lakini katika ule ushindi yeye binafsi alikuwa na shida, lakini hakukuwa na mtu mwenye kumwambia ile shida yake mahali ataponea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kukashikwa ka kijana kamfungwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ushike ujumbe kama wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Naaman ameheshimiwa na watu wote. Huyu ni Naaman ameshinda vita. Huyu ni Naaman ako na heshima, lakini ako na shida. Sasa katika kuteka nyara wakashika kamfungwa, na waliposhika kamfungwa, yule mfungwa kijana alifaulu kuona Naaman ako na ukoma,
Kijana mwanamke.
kijana mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoona huyu ako na ukoma, nikwambie kitu cha kwanza ujue huyu amefungwa, atambiaje mwenye amefunga ako na shida?
Mfungwa ataambiaje polisi ako na shida?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuta watumishi wengi wanaanguka kwa sababu gani? Mshirika ambaye ako na shida, mshirika ambaye amefungwa, mshirika ambaye maisha yake hayafai, akija kumpa ujumbe
Wa matatizo.
atasema sasa huyu kwanza matatizo yake ndio kibao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mfungwa, sasa tuseme sasa huyu mshirika, mtumishi anajua kabisa huyu mshirika amefungwa na ako na matatizo haya na haya. Labda huyu mshirika alikuja kwake akamuelezea matatizo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtumishi akajua kumbe huyu mshirika ako na matatizo haya. Sasa mshirika amepata ujumbe. Hata anapopelekea mtumishi ujumbe, mtumishi anaangalia sasa, wewe ni mfungwa, utaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Naaman, ingawa alikuwa yeye ako huru, lakini bibi yake alipoambiwa kwamba laiti mtu huyu, yani hiyo ni kupiga story. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kufanya nini? Ni kupiga story. Naaman hakuwa naambiwa, ama tumeambiwa Naaman alikuwa naambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta huyu mfungwa anasema laiti huyu mchungaji angejua, angeenda mahali fulani, kuna mtumishi angemsaidia katika hii shida ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta yule alipopiga hadithi na huyu mfungwa, yaani hatuambii kulikuwa na mtu anasikiliza. Sasa hatujui ni bibi yake aliambia mtu ampelekee Naaman ama ni vipi, lakini tunaambiwa, hebu hapo kwingine tuendelee verse 4.
Verse 4.
Mtu mmoja akaingia
Mtu mmoja akaingia
akamwambia bwana wake,
akaambia bwana wake, akasema,
akasema, yule kijana mwanamke
yule kijana mwanamke
aliyetoka nchi ya Israeli
aliyetoka nchi ya Israeli amesema hivi na hivi.
na hivi na hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu mmoja ndiye alisikia hiyo story na akawa na kibali cha kwenda kumwambia yule kijana mfungwa aliyetoka Israeli amesema hivi na hivi. Ni vile wewe uje uniambie kuna mshirika mmoja mwenye alikuwa na matatizo fulani amesema hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta watumishi wengi sababu tayari wameshaombea huyu mtu ako na shida, hawaamini kama anaweza pewa ujumbe kwa huyu mwenye ana shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta watumishi wengi wanaangamia kisa na maana wamejaa ujeuri, kwa sababu waliomba jambo likafanyika, wanatumia ile kama silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kule kushinda vita hakukumsaidia Naaman. Naaman hakusaidika na kule kushinda vita apone ukoma. Na neno linasema Mungu ndiye alikuwa anampa ushindi kwa mkono wake. Mbona asimpe uponyaji? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ako na ukoma, vidole haziwezi shika bunduki zote, lakini alikuwa anashinda vita. Najua wale maadui zao wakujua huyu mtu ako na ukoma, wangemvamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mungu alimpa ushindi. Mahali alikitoka akipanga wanajeshi, ushindi unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida, alikuwa na ukoma. Nafikiria kila wakati mimi wanawaambia mimi sijasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naendelea kusoma. Haleluya. Sababu kila mimi ninasoma ni tofauti na masomo ya dunia hii. Kila mimi ninasoma ni tofauti na vile vitabu nyinyi mnasoma vimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inaniambia Yesu alipopaa alisema analeta msaidizi, na yule msaidizi atatufundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu mwenyewe alisema anaenda kutuletea msaidizi na yule msaidizi atatufundisha yote. Sasa unakuta yule msaidizi hatumpatii nafasi atufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuata kitabu kiliandikwa na mtu ambaye alikufa, ndio sasa kiko pale, ndio syllabus. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Lakini tuliambiwa Roho Mtakatifu akishuka atatufundisha mambo yaliyopita na mambo yajayo. Na ndio maana huwa nasisitiza, kama wewe unaomba, uombe mpaka uanze kuona ndoto. Haleluya. Sasa huu ujeuri wa Naaman ilifika mahali huo ujeuri ukafanya ukashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba turuke kidogo. Kwanza nataka tupate picha hapo. Hapo tuendelee. Mstari wa 5.
Mfalme wa Shamu akasema,
Mfalme wa hebu anza 4, mbona inaenda
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake,
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake,
akasema, yule kijana mwanamke
yule kijana mwanamke
aliyetoka nchi ya Israeli
aliyetoka nchi ya Israeli amesema hivi na hivi.
asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema,
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi,
haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka.
mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka.
Basi akaenda zake,
Basi akaenda zake,
akachukua mikononi mwake
akachukua mkononi mwake talanta 10,
talanta 10 za fedha
talanta 10 za fedha
na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu
kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu
utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako,
Naaman kwako, ili upate kumponya
ili upate kumponya ukoma wake.
ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli
Ikawa mfalme wa Israeli
alipousoma waraka,
alipousoma waraka, alirarua mavazi yake,
alirarua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu
akasema, je, mimi ni Mungu
niue na kuisha?
niuwe na kuuisha?
Hata mtu huyu akanipelekea
Hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, mwone ya kuwa mtu
Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa
huyu anataka kuongopana nami.
mtu huyu anataka kugombana nami. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda polepole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niliwaambia nikifundisha na wewe ufikirie. Sasa sikiza, mfalme alipelekewa ujumbe na sadaka juu yake kwamba tunamtuma mtumwa wangu wapo umponye ukoma wake. Watumishi wa sasa watarudisha hiyo sadaka.
Nachukua.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wa kisasa, Bwana Yesu asifiwe, watarudisha.
Mungu amemnenea atoe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua nini? Tunakosa kumfuatilia Mungu kwa sababu tumedharau yule mwalimu tuliyepewa atufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nang'ang'ana na ulimwengu wa kiroho. Uombe mpaka uonyeshwe. Uombe mpaka uone ndoto. Uombe mpaka ufike mahali unawaza tu jambo na linatendeka vile umewaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule aliyepelekewa ujumbe, ujumbe haukuwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyepelekewa ujumbe, ujumbe haukukuwa wa kwake. Ujumbe ulikuwa ufaa uende kwa Eliya direct. Lakini kwa vile ni rais ameandikia rais mwenzake, lazima huyu jemedari afike kwa rais, awasije kusema yeye ni jasusi. Unaelewa jasusi, eh? Mpelelezi. Sasa kitambo kulikuwa na vita. Sasa jemedari akipatikana kwa nchi ya watu, kwanza serikali inauliza jemedari amekuja kufanya nini kwa nchi yetu? Ni nini anapeleleza? Ama wanataka kupanga vita watupige? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta mfalme alisema huyu mtu anataka kugombana nami. Kwa hiyo ikawa anataka kujiandaa katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tusome 8. Nataka tuende polepole.
Ikawa Elisha
Ikawa Elisha
yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba
yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba
mfalme wa Israeli
mfalme wa Israeli
Ameyararua mavazi yake.
Ameyararua mavazi yake.
Ndipo akatuma mtu kwa mfalme
Ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema,
akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
mbona umeyararua mavazi yako?
Na aje sasa kwangu mimi,
Na aje sasa kwangu mimi,
naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Basi Naamani akaja.
Basi Naamani akaja. Sikiliza kwa makini.
Basi Naamani akaja
Basi Naamani akaja
na farasi wake na magari yake,
na farasi yake na magari yake,
akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Naye Elisha akampelekea mjumbe
Naye Elisha akampelekea ujumbe
akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7,
akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7,
na nyama ya mwili wako itakurudia,
na nyama ya mwili wako itakurudia,
nawe utakuwa safi.
nawe utakuwa safi.
Lakini Naamani akakasirika.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka usikilize kwa makini. Amepewa ujumbe kwa sababu ule ujumbe anajua kwamba kuna nabii katika Israeli. Sasa amepata kibali cha kufika nyumbani kwa nabii. Sasa yeye, sababu yeye ni jemedari, amekuja na magari na sadaka kubwa, alijua ya kwamba Eliya atakaposikia tu jemedari ako hapa, atatoka mbio na kunyenyekea, mkubwa mkubwa uishi milele. Sasa unajua katika nini, katika ujumbe alipewa kwamba aende aoge. Hayo ni maneno yaliyotoka kwa mtumishi wa Mungu Eliya.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7,
Ehe, enenda ukaoge katika Yordani mara 7,
na nyama ya mwili wako itakurudia,
na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
nawe utakuwa safi.
Naamani sasa.
Lakini Naamani akakasirika,
Lakini Naamani akakasirika. Sikiza maneno ya wanadamu. Ehe.
akaondoka akasema,
Akaondoka akisema,
tazama, nalidhania
tazama, nalidhania
bila shaka atatoka kwangu,
bila shaka atatoka kwangu
na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana
na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake,
Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa,
na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa,
na kuniponya mimi mwenye ukoma.
na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Je, Abana na Parpari,
Je, Abana na Parpari,
mito ya Dameski,
mito ya Dameski,
si bora kuliko maji yote ya Israeli?
si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Je, siwezi kujiosha ndani
Siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi?
yake na kuwa safi? Akangeuka akaondoka kwa hasira.
Akageuka akaondoka kwa hasira. Hey, hey. Sikiza, endelea.
Watumishi wake wakamkaribia,
Watumishi wake wakamkaribia,
wakamwambia wakasema,
wakamwambia wakisema, baba yangu, yani mfalme jemedari, mpaka uongee na heshima.
baba yangu,
Usije ukanyang'anywa.
Usije ukanyang'anywa cheo, usije ukaashwa kwa nchi ya wenyewe. Na ako na ukoma. Haleluya. Nataka tuende vizuri polepole, ufikirie.
baba yangu, kama yule nabii
Baba yangu, kama yule nabii angalikuambia
angalikuambia kutenda Jambo kubwa.
Kutenda jambo kubwa Usiloliweza kulitenda.
usingalitenda. Je, si zaidi basi?
Basi je, si zaidi basi
akikuambia jioshe,
akikwambia jioshe, uwe safi.
uwe safi, Ndipo akashuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wanadamu sisi ni wajeuri. Haleluya. Kwa vile mtu kama yule alitoka kule amesafiri na mandege na mandege, mimi hata uwanja wa ndege sijawahi fika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akafika mpaka hapa Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipoeleza shida yake, mimi nikamsikiliza kwa makini. Yeye anajisifia ameenda kwa watumishi, ameenda kwa watumishi. Sasa unakuta mtu amefika mpaka kwa TB Joshua akiwa hai, alafu amekuja Eldoro mahali panakaa hivi mlimani. Alafu kile nitaenda kumwambia afanye, atasema kwani unafikiria mimi kutoka mpaka kwenda kwa TB Joshua siombi? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya huko kwa TB Joshua ni mazuri sana, kwani singeweza kutakasika na nilitoa kwa sadaka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta huwa kuna sababu ambayo inasababisha watu wa kiburi wapelekwe mahali ili wafae watii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani mimi nashukuru Naamani ako na bahati sana. Bwana Yesu asifiwe. Hangepona. Bwana Yesu asifiwe. Naamani hangefanya nini? Hangepona. Yaani yeye ashukuru kulikuwa na kamtu pale, jamani baba yangu. Yaani yeye ako na ukoma, angemuita jamani mwenye ukoma.
Jamani mgonjwa.
Jamani mgonjwa. Mbona simuite jamani mwenye ukoma?
Unaweza nyang'anywa kichwa.
Haleluya. Jamani mwenye ukoma. Baba yangu. Yule nabii angekwambia jambo kubwa ambalo huwezi tenda ungefanyaje? Si bora zaidi amekwambia tuende oga. Sasa huyo akafikiria, na ni kweli. Kama angeniambia jambo ambalo siwezi tenda ningefanyaje? Na kuoga tu. Ni wewe umesema niende nioge, ngoja alafu nikose kupona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hatujaandikiwa ule mjadala ulikuwa pale. Labda unajua ni jemedari ndiye ashuke aende aoge, lazima kulikuwa na maneno pale ambayo hatujaandikiwa.
Na si mtu mmoja amemwambia.
Na si mtu mmoja mwenye amemwambia. Wale watumwa wake ndio walimkaribia wote. Kwa hiyo kulikuwa na mjadala. Sasa wametuokotea mwenye ameongea point. Bwana Yesu asifiwe. Labda Naamani alisema, wewe unasema ni hilo ndio, alafu nikose kupona, utaona.
Wengine wakamwambia sasa kuna mito huko nyumbani, mbona tusioge huko?
Wengine wakamwambia jamani, kuna mito huko, mbona tusioge huko?
Hili neno la kinabii bwana.
Kwanza labda maji ya huku ni machafu na kule ni masafi.
Ile maji alikuwa ameambiwa aoge ni machafu, si masafi. Sasa aliangalia yale maji machafu akashindwa, kwani maji yale ndiyo masafi nchi nzima, napewa nioge hii maji hapa. Maji yako wapi? Yale maji ambayo yanakuwa yamechanganyikana na tope, unaweza fikiria ni chai, unafaa kama chai ya maziwa. Hapa kuna maji kama hayo kweli? Eh? Kiroro eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye aliangalia mahali anaambiwa aoge, akafananisha na maji kule mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuta kuna watu wameandikiwa wapone kwa haya madhabahu ya Super Power Eldoro Mlimani, lakini wanaangalia Pale hawajajenga. Ile nilikuwa kwa kanisa ile limejengwa, madhabahu ni tiles, pulpit yenyewe ni kioo.
Wacha.
Sasa hii ni madhabahu gani naambiwa ati kuna ujumbe wa Mungu hapa?
Ya mabati.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mimi niliwaambia unaweza ukafanya huduma pasipo kujua unafanya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna watu wanakuja kwangu, wengine siwaombei. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu amekuja anasema, jamani, naumwa na tumbo nini nini. Tunaanza tu kuongea, hii tumbo ilianza kukuuma lini? Ilianza sijui wiki ngapi, wiki ngapi, ni nini ilifanyika? Ni hivi na hivi na hivi na hivi, ni nini? Halafu tuendelee vipi? Ni nini hivi na hivi na hivi, baba, halafu ni wapi panakuuma? Anasema pananiumia hapa hapa hapa, na hebu finya finya hapo panakuuma. Na mbona haiumi? Mbona haiumi tena? Mbona haiumi? Unajua ilikuwa inaniuma sana, mbona haiumi? Sasa unakuta ni huduma ingine ambayo inafanyika, hata mimi mwenyewe nabaki nikisema hii ni Mungu mwenyewe amefanya nini? Amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu ameongea na akasema ukweli wake kwamba hata mimi sijatamka jambo kwamba apone. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unajua saa zile mtu anakuelezea shida, roho yako ikimhurumia inasababisha uponyaji kwa yule wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa mimi huduma hata nafanyia kwa style ambayo saa ingine nasema hapa ni vipi? Mimi naambia tu Mungu asante kwa kuponya mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ninaomba, naomba leo nikisema Mungu asante kwa kuponya mtu wako, na umponye kabisa huo ugonjwa usimrudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kila mtumishi ameweka sadaka mbele, namwambia sasa, na kweli ili uponyaji ukamilike lazima huyu mtu atoe sadaka. Sasa huwa namfungua, namwambia saa zile utahakikisha kweli umepona, tafuta sadaka na upeleke kwa mtumishi yule unamwamini akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapomwambia apeleke kwa mtumishi yule anamwamini, nina boost yale maombi nimemwombea yawe na nguvu upande wa Mungu kutumia akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine utamwambia mimi nimekuombea, kwa hiyo unajua uko na sadaka. Roho yake itaanza, watumishi wa siku hizi hawezi wakakuombea bila kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wanasahau kwamba Yesu alituambia tusibebe chochote. Mahali tunaenda tutakula, tutakunywa, hata nguo tutakuta huko. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ukiwa na mkoba usibebe, na hata usibebe nguo ngapi? Nguo mbili. Huko huko mahali unaenda, vyakula viko kule na mavazi yako kule. Mwenye atawakaribisha, ingieni mkule vya kwao. Mkitaka kutoka muulize kama kuna mgonjwa aombewe. Yule ambaye hatawakaribisha, kunguteni mavumbi.
Sasa huko kumaanisha
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kukunguta maombi kwa vile yani hawa watu wamemkataa Mungu, wanabaki na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tumeambiwa tusibebe chochote. Mahali tunaenda kila kitu tumeandaliwa. Lakini kwa vile shetani ametumia hiyo njia vibaya, inabidi mimi nikishaombea mtu namwambia tafuta sadaka na utafute mtumishi ambao unamwamini kwa mawazo yako, umpelekee Shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Shukrani zinapelekea ile ambayo amekuombea.
Ni hivyo, inafaa upelekee yule amekuombea, lakini kulingana na ulimwengu huyu atawazaje?
Na si lazima umpelekee mwenye amekuombea.
Bwana Yesu asifiwe.
Au mshukuru yeye, unashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata yule nilikuwa nimeambiwa atakufa, lakini nikaona huyu mtu nikimwambia utakufa tuombe, na ako na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu namwambia tuombe, naona roho ya mauti, ako na mtumishi wake. Unapomng'ang'anizia tuombe, ataona ni kwamba unataka kumtoa kwa kanisa lake umlete kwa kanisa lako. Kwa hiyo mtu kama huyo nikimwombea, kitu cha kwanza naambia Mungu msaidie apone. Na kwa vile yeye ni mwanadamu na anashiriki mahali fulani, na wazo la kwamba mimi nimemwombea ili aje kwa kanisa la mahali nashiriki litakuwa ndani ya mawazo lake, na sijui atakuwa na jibu gani katika mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaambia Mungu, sisi wanadamu mawazo yetu ni mapumbavu tu kila siku. Naomba umponye hata kama atakuwa na mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Apone sawa. Mwenye amekuombea ukimpa shukurani, umenunua yale maneno ambayo aliongea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mwenye amekuombea hata kama ni mahubiri, mahubiri yakiwa mazuri sana, ukipatia yule ambaye alihubiri, umenunua yale mahubiri ni ya kwako katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa unakuta hili jambo ukieleza, shetani anaingia kwa wazo ya yule, anamwambia watumishi wa siku hizi. Sasa mimi chenye nalinda ni chenye atawaza, si chenye ataongea. Chenye ataongea hakuna shida. Sasa chenye ataongea nitakuwa nimeshasikia vizuri, lakini chenye amewaza sijui. Sasa ninampa, akienda kuwaza vibaya, Mungu amsaidie huko huko, mapenzi ya Mungu yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa Naaman anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unakasirikia daktari sababu hajakudunga shindano.
Sababu amekwambia usile nyama.
Unakasirikia daktari amekwambia usile nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna dada mwingine pale alikuwa hospitalini amelazwa. Nikaenda pale nikamwombea. Chenye nilionyeshwa mimi nikashangaa. Nikamuuliza, unajua nilionyeshwa kwamba huyu dada anataka adungwe shindano. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoonyeshwa anataka adungwe shindano, nikashindwa, kwani shindano atadungwa shindano ipi? Nikamuuliza, dada, tangu uje hapa kuna shindano yoyote umedungwa? Kaniambia, wewe mtumishi, mimi nilijua tangu nije hapa hawajanidunga shindano hata moja. Wangekuwa wamenidunga shindano ningepona. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamenidunga shindano amefanya nini? Angepona. Nikamfuata daktari nikamuuliza, huyu dada ako na shida gani? Daktari akaniambia, huyu dada si ati ni mgonjwa, mawazo tu ndio inamsumbua. Sasa unajua mawazo ni kitu kingine tofauti na ugonjwa. Sasa utamsaidiaje na huyu dada imani yake nataka kumdunga shindano? Imani yake nataka kumdunga shindano. Kaniambia kwa hiyo hiyo swala ni swala rahisi.
Sindano tutamdunga, lakini unajua hatuwezi mdunga sindano ya dawa sababu haumwi. Sasa mna anaumwa, mwenye haumwi utamdungaje sindano? Nikamuuliza sasa utafanyaje na imani yake iko kwa sindano? Kaniambia naona yale maji tunawekea watu wenye hawakuli. Sasa nilikuwa nataka nijue atamdunga nini. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia unaona yale maji yenye mtu mwenye ametoka operation, kuna maji anawekewa sababu hali chakula inamsimamia kama chakula. Hayo maji haina shida, tukimdunga hayo maji itakuwa tu ni kama chakula tumempa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sawa, haina shida. Nakwambia ule dada alidungwa ile shindano saa 4 asubuhi, jioni alikuwa ameshatoka.
Imani yake ilikuwa kwa shindano kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Yale maji ni ya chakula. Saa ile watu wanafanya nini? Mtu saa yule akuli, yule amefunga kukula, anadungwa hayo maji, inakuwa ni chakula kwa damu. Yaani inaingia kwa damu direct. Kuna vile wenyewe wamechanganya hayo maji. Sasa kwa vile yule dada alikuwa ameamini adungwe shindano apone. Sasa akadungwa shindano ya chakula, badala ale chakula na mdomo akapewa chakula ya shindano. Kuanzia saa 4 ikifika saa 10, sasa mimi nimepona mtumishi, nilikwambia. Nilikwambia hao watu wangekuwa wamenidunga shindano nilikuwa nimeshapona. Sasa hii niko sawa, hata sasa mimi naenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliwaambia kuna vitu mimi najifunza, yani havijaandikwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Havijaandikwa mahali, lakini ninatembea nayo, unakutana nayo, inabidi upambane nayo vile utapambana, hiyo jambo ipite, umejiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Naaman yeye alijua kwa vile mimi ni jemedari. Haleluya. Kwa vile mimi ni jemedari, sasa nikionekana tu hivi jamaa atatoka mbio na kunipigia magoti na kuja kunipapasa mahali kuna ukoma na ukoma ukauke. Lakini alienda yule jamaa hata kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata Naaman hata hajui sura ya Eliya inakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Ama walionana? Naaman na Eliya walionana?
Eliya alikuwa ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Naaman hawakuonana na Eliya, lakini Eliya alitumana ujumbe, na hata atumani ujumbe alafu afuate. Bwana Yesu asifiwe. Hakutumana ujumbe alafu afuate kwamba aenda ashuhudie akipona. Yeye alimwambia enda ukafanye hivyo, na yeye akaendelea na shughuli zake. Ufanye usifanye, Shauri yako.
shauri yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio mimi mtu akija kwangu, sababu chenye mimi nimejifunza, kuna watu wako na matatizo ambayo wanafaa wao wenyewe waombe ukiwaelekeza, lakini kwa vile wanaamini lazima waombewe na mtu fulani, watazunguka sana.
Maana hawana imani. Imani hakuna ya maombi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu mwanadamu, ukiamini mwanadamu anaweza akakuombea leo ukapona kitu kama miezi miwili, baada ya miezi miwili ugonjwa ukarudi. Lakini ukiamini Mungu anaweza anakikuponya, anakuponya kabisa, huo ugonjwa unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi wote ni wanadamu, lazima uwe na wazo la kibinadamu. Na ndio maana niliwaambia mimi utumishi wangu huwa naomba sana Mungu anisaidie nitumike kiroho na kimwili, ili nikishakuombea nifikirie vile utafikiria kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Nikishafikiria vile utafikiria kimwili, nitakusaidia. Lakini nikiomba tu niseme tuko kwa roho, Mungu ataponya, halafu wewe unaenda na mawazo yako, halafu ukose kupona. Bwana Yesu asifiwe. Utasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Mimi hapa Eldoro huwa nakutana na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nakutana na nini? Na vitu vingi. Niliwaambia kuna watu wengine ninawaombea na siwaambii na kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninamuombea mtu na simwambii namuombea. Kwa sababu gani? Unakuta mtu ukoo ambao ako ndani ni ukoo ambao umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pale kwa ukoo ambao umelaaniwa, alafu yule ambaye alishuhudia ile laana, kuna mmoja nimekuta alikuwa ni baba na mwingine nilikuta alikuwa ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuwa akifanya nini? Alipokuwa akichukia kile kilifanyika na akajua jina lake limeapiziwa, na akasema kwa uzao wangu mtoto asitajwe jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapoolewa kwa hiyo boma, ukifurahia kwamba sasa nimepata mtoto mwanaume, sasa namtaja babu yake. Ukitaja tu
Anaondoka.
anaondoka. Ati unataja, yani unataja babu ya baba. Yaani baba ya yule mtoto utaje babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana? Yaani nataka nieleweke vizuri, Mungu anisaidie jamani. Eldoro nimekutana na vitu pole pole tu najifunza. Na Eldoro nimejifunza vitu vingi sana. Yaani kama mimi niko na huyu mtoto wangu, si hivyo? Sasa akipata mtoto amuite jina la baba yangu. Yaani mjukuu wangu aitwe jina la baba ya na sasa kama mimi sijaita jina la baba yangu na baba yangu hayuko, nitafanyaje? Jina gani nitapeana? Eh? Eh?
Sawa, si ni hiyo zinaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwa vile huyu ni mjukuu wangu ndio anafaa kuitwa jina langu, lakini kwa vile sijaita jina la baba itabidi niite baba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu baba kama alikuwa mchawi na akasema sitaki familia yangu kuwe na uchawi tena, kwa hivyo mtu akizaliwa asiitwe jina langu. Huyu mjukuu wangu akiitwa jina la baba yangu anakufa. Haleluya.
Maneno yamesimama.
Maana ile roho ya kiuchawi itaandama mtoto wako.
Hey, amesha hapa mtu asiitwe jina langu. Ndio unakuta watu wanashindwa, mbona nikipata mtoto wa kiume anakufa? Mbona nikipata mtoto wa kike anakufa? Sana sana ni hizo shida. Bwana Yesu asifiwe. Ile wiki ingine nilikutana na mwingine tangu azaliwa hajawahi mea nywele kwa kichwa. Na kwa Eldoro hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sasa kijana jamii
Huyo mtoto nilimuona ni kama kuanzia miaka 6, 7, 8, 10 hapo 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 katikati hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Laana za mababu yake.
Haleluya. Sasa unajua hizo vitu, huyu mtu, huyu mtoto hajawahi mea nywele. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi mea nywele kwa kichwa.
Unajua, niliona tu nimesukumwa.
Na
Nikashindwa hii chenye naona ama ni akili. Unajua saa ingine naona vitu nafikiria labda ni akili zangu.
Hiyo ni jina la Ni jina la babu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio nilikataa hiyo.
Mimi naona nafikiria hii labda ni akili zangu. Kama mtoto habari mzuri. Mbona mwenye amekunyoa vibaya akawacha hapa kanywele? Na mimi sijawahi mea nywele tangu nizaliwe.
Gani tena?
Mimi sijawahi enda kwa kinyozi. Na ukiangalia unaona ni kipara kabisa, alinyolewa na wembe.
Kama uso.
Yaani imefanana na hapa uso. Tena inawaka vizuri.
Sio wazazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio wazazi.
Ingawa nilimwambia ambia baba au mama wanione tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nawangojea, wakija sawa, wasipokuja sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto nilisukumwa kwake nikamuuliza, ikabidi akaniambia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta hizi vitu ziko Eldoro. Na ndio mimi zinanishangaza, unakuta nang'ang'ana nashindwa hapa kunaendaje. Hata huyu mtoto mnamjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashiriki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii anashiriki hapa jirani. Umemjua? Amen. Kama umemjua ni sawa. Sasa unajua mimi nilisukumwa kwa yule mtoto. Nikashangaa hapa kunaendaje. Sasa ikawa inatakana angalau tuwe na maongezi. Sasa kuna shida zingine huwezi omba tu hivi hivi. Kuna zingine, kuna mtu ukimwangalia hivi hata hakuna haja umwambie shida yake. Wewe unamuelekeza tu, unajua kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wewe fanya hivi utapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninaamini katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu vinafanyika mtu akifungua moyo wake na Mungu anaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Hebu tuone Naaman alishuka kuoga ama hakuoga?
Alishuka Bwana.
Unajua unaniambia niende nioge, kwani nikija hapo nafikiria sijaoga? Eh?
Hataki kuoga.
Eh?
Verse 14.
Verse 14.
Ndipo akashuka.
Ndipo akashuka
akajichovya mara saba katika Yordani.
Akajichovya mara saba katika Yordani.
Sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi.
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi.
Ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
Ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
Akawa safi.
Akawa safi. Endelea. Na kuna point hapo.
Akamrudia yule mtu wa Mungu.
Akamrudia yule mtu wa Mungu.
Yeye na mafuatano yake yote.
Yeye na mafuatano yake yote.
Sio mapatano.
Mafuatano.
Sio mapatano.
Yani
na wenye wamemfuata.
Sio mapatano bali mapatano. Sio mapatano.
Hebu anza vizuri ndipo.
Mapatano, sio mapatano. Mapatano alipatana na yeye aje akaoge.
Akamrudia yule mtu wa Mungu.
Akamrudia yule mtu wa Mungu.
Yeye na mafuatano yake yote.
Yeye na mafuatano yake yote. Yaani yeye na wale wote.
Na mafuatano yake.
Yaani vile alitoka ile grupu yote wenye walikuwa wanamfuata wote.
Baba yangu. Akaenda.
Ehe, tuendelee.
Akaja akasimama mbele yake akasema.
Akaja akasimama mbele yake akasema, Sasa tazama.
sasa tazama. Najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote.
Najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote.
Ila katika Israeli.
Ila katika Israeli.
Basi nakuomba upokee baraka.
Basi naomba upokee baraka
kwa mtumwa wako.
Mbaraka kwa mtumwa wako.
Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake,
Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, Sipokei kitu.
sipokei kitu. Akamshurutisha apokee,
Akamshurutisha apokee, Lakini akakataa.
lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe,
Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe
mzigo wa udongo wa bakala wawili,
Apewe mzigo wa udongo
wa bakala
wa udongo wa bagala
wawili.
Mawili. Kama tuendelee.
Kwa maana mtumwa wako
Kwa maana mtumwa wako
hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa
hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa
wala dhabihu kwa miungu mingine,
wala dhabihu kwa miungu mingine,
ila kwa Bwana.
Ila kwa Bwana.
Amen.
Ehe.
Jambo hili Bwana
Jambo hili Bwana
amwachilie mtumwa wako.
Amwachilie mtumwa wako.
Bwana wangu akiingia nyumbani
Bwana wako akiingia nyumbani
mwa Rimoni ili aabudu umo,
mwa Rimoni ili aabudu humo,
naye akitegemea mkononi mwangu,
naye akitegemea mkononi mwangu,
nami nikijiinama
nami nikiinama
nyumbani mwa Rimoni,
nyumbani mwa Rimoni,
hapo ninapojiinama
hapo ninapojiinama
nyumbani mwa Rimoni, nyumbani mwa Rimoni,
nyumbani mwa Rimoni,
Bwana amwachilie mtumwa wako jambo hili.
Bwana amwachilie mtumwa wako jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niambie,
Akamwambia enenda.
unajua hapa nataka ushike kitu. Mtumishi wa Mungu amemwambia Naaman, enda ukaoge. Baada ya kwa Naamani kuambiwa aende akaoge, alimimina matusi. Bwana Yesu asifiwe. Alimimina matusi, na yale matusi alimimina ndio aende aoge. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mimina akiwa na sadaka zote ambazo Eliya angepokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unajua pale saa zile Naamani alikuja, saa ile alikuja akapewa ujumbe, zile sadaka zote angeziwacha pale. Bwana Yesu asifiwe. Na asinungunike. Bwana Yesu asifiwe. Na asifanye nini? Asinungunike. Lakini yeye alinungunika.
Hiyo sadaka
Bwana Yesu asifiwe. Kwani mtumishi naenda aniombee, ananiandikia programu ya maombi. Kwani anafikiria mimi sijui kuomba? Alafu Mungu anakusaidia, alafu unapona. Ndio unakuta hata uking'ang'ana kupata sadaka uniletee, inakosekana.
Hapatikani kwa sababu ndio unanung'unika.
Bwana Yesu asifiwe.
Umeitia unajisi.
Kwa hiyo yale manunguniko yananaji sadaka yako. Sasa hata kama itapokelewa, bado inapokelewa na manunguniko kibao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haingeweza kupokelewa. Yale matusi yote umemimina.
Alimimina matusi mengi sana.
Kwani huyu mtu ni mjinga yani? Lazima alisema.
Kwani mpaka niende nioge?
Kwani lazima, kwani kule kuna maji masafi pale Njoro.
Hakuna mitaro mingine.
Hakuna mitaro mingine hapa ya kuoga. Na niambie nioge hii maji yanakaa chai ya maziwa hii.
Hakujua kama anaweza kupona. Hakutaka kupona na akapona kwa jina la
Bwana Yesu asifiwe.
Penye umetoka
Unajua kuna uponyaji mwingine lazima ukubaliane na chenye mtumishi amesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa ukishakubaliana Mimi huwa nawaambia omba jambo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikatae hata kama uko na mambo wanasema, kuna nilisikia mwingine alisemaje? Jamani, ile ujumbe nilipokea tu na roho mbili mbili. Nikajua kumbe yeye ako na roho mbili, mimi niko na moja.
Inasemekanaga mara mbili mbili, mara mbili mbili.
Halo? Eh? Yeye aliniambia ule ujumbe nimepokea na roho mbili mbili.
Pokea.
Sasa nikajua huyu mtu kumbe ako na roho mbili, mimi niko na moja.
Yaani ile ya kupona na kutokupona.
Eh?
Hiyo ndio inamaanisha kutokupona ama kupona.
Eh?
Hivyo.
Ndio na la.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ukweli ama uongo?
Nyinyi mbona mnapindua pindua katika neno? Amesema hiyo ujumbe nilipopokea na roho mbili mbili.
Roho mbili mbili.
Si ndio hivyo, nipone ama
Mtasemaje ndio wala? Hajasema ndio wala la.
nipone ama nisipone.
Hiyo ni kishingo upande. Yaani imebidi.
Nipone ama
Eh?
Imebidi tu ampokee, lakini ya
yaani alipokea bila imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama atapona ama hata.
Sasa unakuta mtu kama huyu ukimwombea ukibesi roho peke yake kupona ni shida. Inatakana baada ya maombi unarudi tena unaweka mawazo yako kimwili, unafikiria vile atafikiria.
Sababu ana roho mbili mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu, mimi nimemwombea umsaidie kwa jambo hili limuondokee. Lakini kama atafikiria kama mwanadamu, labda anaweza fikiria hivi ama hivi ama hivi ama hivi, naomba tu msaidie, neno lako liendelee kutangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio utakuta mtu amepona, ndiye anakumbuka tangu nitoke kwa mtumishi fulani hali yangu iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia ungekuwa kwa Naaman hata labda wengine walipigwa makofi.
Alipigwa ili apone.
Bwana Yesu asifiwe.
Na akakataa kwenda
Sababu alipoenda ni kama aliambia, wewe unaniambia nioge, ngoja tu. Akainama mara ya kwanza, unaona bado. Kainama mara ya pili, unaona bado. Sababu yeye alikuwa anajua nikiinama mara ya kwanza imepungua kwa vidole, nikiinama mara ya pili imepungua kwa mkono mwingine, nikiinama mara ya tatu imepungua kwa mguu, nikiinama mara ya nne imepungua kwa mguu mwingine, nikiinama mara ya ngapi imepungua kwa mgongo, nikiinama mara ya ngapi imepungua kwa kichwa, nikiinama mara ya saba kwa sikio imepungua na imeisha sasa.
Masikio. Na kumbe unatakana uoge.
Bwana Yesu asifiwe.
Mara saba.
Lakini ilisemekana atumbukie mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba ndiye atoke na uponyaji.
Ya ya tatu. Ya nne. Ya atoke akishangilia.
Hata labda kuna wengine walikuwa wanamwambia turudi, hata hakuna kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimekupa maombi uombe karibu mara saba. Ukaomba leo, kesho ukasahau kuomba.
Utapona kwa sababu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeagana sasa tunaingia maombi wiki moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ya kwanza umeingia na morali. Umeingia ukachomoa.
Katoka.
Ukasema leo nimetoboa. Kesho saa ile unaamka na maruiru, umeenda kazini, unaona kichwa kinagonga, itafika saa 10 kweli.
Unashindwa.
Acha tu nikunywe kachai hapo.
Na kumbe unafungula ni maombi ni yako.
Utasaidika?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Inabidi ukande ufunge mkono.
Haleluya.
Ufunge mkanda.
Sasa ile kitu kiko ni kwamba lazima tuwe makini katika kazi ya Mungu. Tukiwa makini katika kazi ya Mungu, na Mungu naye atatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama uko na kazi, lazima uwe unaweka agano na Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unaweka agano na Mungu kila wakati.
Wakati.
Kwa sababu gani? Pale kazini unakuta kuna mtu tu na visirani vyake anataka ufutwe kazi, yeye aingie kazi. Kama ni mtu anapenda waganga, utaruka madawa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu anapenda waganga, utaruka madawa sana. Sasa ili haya madawa yasikusumbue, kimaliza wiki unaangalia pale kazini kulikuwa na changamoto zipi. Naambia Mungu, leo hii wiki kulikuwa na shida hii na shida hii na shida hii na shida hii. Napoenda kanisani nikitoa hii sadaka mbele ya madhabahu yako, naomba unitetee hii shida iishe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuta huo ni ulinzi. Kwa hiyo hata ukienda kuruka madawa, sababu umeruka bila kujua na umekabidhi Mungu akulinde, bado Mungu ataendelea tu kukulinda, sababu tayari umeshamkabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Haleluya. Na Mungu awasaidie. Kwa wale ambao mnafanya vibarua, ukienda kufanya kibarua upewe neema ya kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Upewe neema ya kufanya nini? Na hiyo ndio ombi naomba, kwamba ukienda kupata kazi upate neema ya kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni shambani umeshapalilia, mtu akishapalilia anakuambia jamani, ng'oa hizo miogo muende mkapike. Unang'oa, unaenda na hiyo miogo haikatwi kwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wako umebaki pa. Ukienda kusaidia mtu mchele, anakulipa na anakuambia jamani, chukua haka utajikobolea, na haikatwi kwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnafanya kazi ya nyumba, saa ingine wanapiga chakula kikubwa, wanasema hii chakula kibaki hapa kitaharibika, hebu chukua pelekea watu. Hiyo ndio neema nataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona ati unapewa, usiseme hawa wale watu hawakuli vitu ambavyo vimelala wala ni Mungu amekupa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa njoo ulime hili shamba, usiseme wale ni wazembe hawawezi lima. Ni Mungu amekupa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Amesema huyu nampendelea huyu, wacha akae hapa, neema inatokea. Unakuta dada unafanya kazi vizuri hata kabla ya mshahara, shika haka kamia nunulia watoto, na hiyo haitakatwa kwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa kama 50, jamani, shika hii 50, leo umechelewa kazini, shika hii 50, pole pole pole. Unaenda, hiyo ndio neema tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima nikueleze, sababu unaweza ona vitu vikifanyika ukashindwa, labda ukaanza kusema wale hawakuli vyakula vyenye vimelala. Jua tu ni jua ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Jua tu nimepewa neema hapa. Kwa hivyo saa ingine wanakuwa na wageni, chakula kikibaki unaambia chukua. Umepiga chakula, piga chakula, wewe umefunikia, umeweka kwa friji. Ile chakula kimebaki kiko wapi? Hapa sioni mtu mwenye atakula hiyo chakula. Hebu chukua, pelekea watoto huko. Hiyo ni kwani hiyo siku utapika? Niko na watoto wawili kwa nyumba, nimepewa mchele dishi nzima, nitakuja kupika nyumbani? Sio ni neema, budget ya hiyo Mungu ameshashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio tunaomba mtu apewe neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii neema itakuja kama uko makini na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neema itakuja kama uko makini na neno la nani? La Mungu. Utakuta vitu vikifanyika tu, wajua tu hapa, hii ni neema hii. Hii ni neema. Hii ni neema Mungu amenipa. Usiseme mtumishi amenipa. Mimi siwezi kupa neema, hata mimi nahitaji hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nafanya nini? Nahitaji hiyo neema. Kwa hiyo usiseme mtumishi alikuwa alitupa neema. Mimi hata mimi nahitaji hiyo neema. Kwa hiyo ujue ukipatikana na mazuri, ujue ni Mungu amekupa hiyo neema.
Na hiyo neema umepewa usiitumie vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine tuliomba, aliporudi kwa ndoa yake, sasa mzee sina nguo, anabadilisha nywele kila wiki, na ile nywele anabadilisha kila wiki ni 3,000. Kila wiki 3,000, kila wiki 3,000. Kwa vile aliporudi kwa ndoa alipata neema, Mungu akavunja vunja ule mzee. Sasa chenye anaitisha, naomba hiki anapewa, naomba nywele hii anapewa, naomba design hii anapewa. Sasa akaitumia ile neema vibaya, mpaka majirani wakaanza kusema alienda kwao kuchukua dawa ili akamwekea mtoto, sio akakalia chapati, na si bwana, mbona hakukalia maharage?
Kula chapati na maharagwe.
Haleluya. Sasa unajua baada ya maombi huwa kunakuwa na neema, maneno yako yanakuwa ya dhamana mbele ya yule anayesemwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema tu jamani, hii nyumba sijui kukoje, tayari neema inatokea, jambo linafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule alitumia neema vibaya. Haleluya. Sasa ilibidi sisi watumishi tuko na shida. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ndio nilifuatwa. Wewe mtumishi, uliniambia mke wangu ameokoka. Mbona unaona zile vitu anafanya? Anafanya nini? Naomba simu niongee naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikachukua simu. Nikaongea na mke wangu, nikamwambia sikiliza, kuna shida gani? Nimeambiwa nywele kila wiki unatengeneza nywele. Na hiyo ni 3,000 kila wiki. Ni kweli? Sasa natakana ning'are kama wale wasichana wanamtamanisha. Niambia waacha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wananielewa, sitaki mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikikubembeleza utakaa sasa mtumishi ataniombea, atanibembeleza. Lazima nikwambie ukweli uliopo, ukasirike, hakuna mahali utanipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiwa kiti chake cha enzi anajua nimekuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kamuuliza, he, sasa nguo, ati nguo yani viatu naambiwa vimejaa na bado ananunua viatu. Kuna kona ya viatu. Pea karibu, niliambia pea ngapi? 50. Kila kiatu kikipita lazima kiwekwe pa, hata zingine ajua alitembelea lini mwisho.
Hiyo ni kuharibu, kwa maana ndio maana mwanaume anakosa nguo. Ameharibu.
Ilibidi nimwambie sikiza, kuanzia leo. Kuanzia leo tumeongea na wewe.
Wapi huyo?
Eh?
Anunulie nguo. Anunulie mwanaume nguo, ache mchezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Apigwe picha.
Kuanzia leo. Ako Voi.
Oh.
Kuanzia leo. Hata kama najua atanisikiliza. Nikamwambia kuanzia leo uombe mume wako msamaha kwa ile pesa yote umeharibu.
Sababu ameharibu za kwako.
Kununua plot.
Si pesa za mwanaume ndio ameharibu.
Sasa hebu niambie 3,000 kila wiki.
Eti.
Eh? Na maisha haya 3,000 kila wiki.
Ana upungufu
Na hiyo 3,000 ni yeye tu, ni nywele kichwa yake peke yake.
Ai, we.
Mpaka amenunua, nasikia alikuwa amenunua sijui vingine vinaongezewa kwa macho hapo. Sasa ukiona mtu analia, badala apanguze hivi, sasa unajua akipanguza hivi itatoka. Sasa inabidi ana hivyo ndio anapanguza machozi. Sababu hiyo vitu sijui vinawekwa na gamu ama inawekwa na nini. We warembo, hebu niambieni inawekwa na nini?
Hebu tuambieni.
We hamjaiona?
Iko.
Eh?
Vinajaa kwa macho kabisa, si Sio za Mungu.
Tunaona nguo amevaa sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyingi nyingi.
Juzi tulienda kupeleka masola kwa gari. Dada ako na makucha mazuri.
Marefu.
Mimi kwa miguu kwanza. Yaani sijui ni nini, yaani mimi nawaambia mimi hata sijui, yaani ndio najifunza. Mimi sasa nikaona na huyu dada ako na makucha mazuri.
Bahati mbaya sasa mimi nimebeba mzigo nikakwangura, kucha moja ikatoka. Baadaye umeng'oka jiji, umeng'oka nini ama vipi? Kucha pole pole, tunataka tupeleke hospitali, asema hapana, hii ni ya kubandika. Ndio nikajua kumbe kuna makucha ya kubandika.
Huku na huku. Unakaa
Yaani imechorwa, ukiangalia imechorwa kama mwezi, star nini, imechorwa kabisa. Naona, huyu dada makucha yake ni mazuri. Yangu nikiweka inafika tu mahali na katika, yake ni ndefu mpaka imefika hapa. Unakuta mwingine ameyabandika hapa, sasa anatembea vidole yako hivi, yaani ukikutana unashindwa huyu anafua kweli huyu.
Hata haoshi vyombo.
Hata vyombo haoshi.
Simu inashikwa na swali.
Simu inashikwa hivi asije akaangusha kucha.
Kucha za kubandika.
Maisha mengine magumu.
Kucha za kubandika hizo.
Haleluya. Tena nikamwambia sikiza, kitu cha kwanza omba mume wako msamaha kwa ile pesa umeharibu. Mmejenga, hatujajenga. Sasa na unaharibu 3,000 kila wiki na hamjajenga, hamna nyumba.
Yule akili yake pungufu bwana.
Sasa unajua kuna mtu akishafanya jambo anasema mimi ndio kusema hapa. Hamniambii chochote.
Sasa na hana nyumba.
Tena shida anasema nimeombewa na mtumishi.
Sasa mtumishi anajua.
Bwana Yesu asifiwe. Kaambia hiyo acha ujinga. Sasa uanze kutafuta vile utajenga. Nataka hiyo 3,000 yenye ulikuwa unatumia kila wiki. Weka ya kujenga. Na uambie mume wako kuanzia leo pesa yangu ya nywele ni ya kujenga nyumba. Miezi 10 30,000. Si 30,000 kwa mwezi ilikuwa ngapi? Kila wiki 3,000.
Wiki si nne.
Wiki ni 4.
Si ni 12 hiyo.
Hiyo ni 12,000. Sasa nikamwambia sasa miezi 10 utakuwa karibu na laki na.
Ama chukua tu mwaka.
Mume wake ako na kazi nzuri, si ati hana kazi. Ako na kazi nzuri.
Hata kama ana kazi nzuri.
Haleluya.
Hatukatai kuwa.
Kwa hivyo ndio maana yaani hilo jambo limekuja kwa vile ninakuombea upewe neema mahali popote unakanyaga kupata mkate wako wa kila siku, usitumie ile neema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Useme nikienda tu nitapewa, nikienda tu nitapewa, yani ni umechukua ni kama kawaida. Ukipewa ambia Mungu asante, najua ni wewe umefanya hili. Ukipewa unaambia Mungu asante, ni wewe umefanya hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaendelea kushukuru Mungu, ile nyumba ambayo wewe unafanya kazi kutakuwa na baraka. Mpaka hata ule mdosi wako atasema, tangu nimwandike huyu ndugu, tangu nimwandikie huyu dada, naona maisha yangu angalau iko sawa. Na hapo hapo umeandikwa kazi, ukisikia jamani ninaumwa, ujue ni huduma unafaa ufanye, uombe. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema na huyu nakuumwa umwa. Hiyo huduma ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Mungu amekupeleka pale, labda alikupeleka uende wafundishe neno la kweli na huduma ya kweli na Mungu wa kweli. Utakapoomba wapewe uponyaji. Haleluya. Mimi niko na watumishi wengi, nimefundisha tu pole pole, wengine wanaheshimika hata kuniliko, na hiyo hainisumbui. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaheshimika hata kuniliko, lakini hiyo hainisumbui. Najua mimi kuna wale nimetumwa kwao na yeye kuna wale ametumwa kwao. Sasa kila mtu afanye sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuombeane uzima na kiburi tuache cha Naaman. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa ujumbe, unajua huu ujumbe nimepewa, kwa ombi tu ni moja.
Mimi tuseme kama Ngutini, tulienda Ngutini tukafanya nini? Tukakutana na mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 6 7. Nikipita hivi ananipita hapa, nikipita hivi anapita hapa, nikipita hivi anapita. Mtoto njoo njoo njoo, hebu nipigie story. Ikabidi niketi chini.
Maana kalikuwa na story.
Haleluya. Lakini ile story yule mtoto alinipigia ni story ya ndoa ya mama yake na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia, mtoto aliniambia nini? Niambie story. Nilikuwa na pikipiki. Pikipiki gani? TVS. Nani alikuwa anaendesha? Ni mimi.
Hiyo pikipiki.
Ulikuwa na sasa mtoto wa miaka 5 ananiambia alikuwa na TV ya pikipiki. Unajua sasa hiyo nashangaa, najua yeye ni nini hii? Sasa itabidi nitege sikio. Nilikuwa na TV, nilikuwa na pikipiki ya TVS. Nani alikuwa anaendesha? Mimi ndio nilikuwa naendesha. Ulikuwa umebeba nani? Nilikuwa nimembeba mama. Na nilikuwa nimembeba mama na baba.
Alikuwa anaota ama
Sasa hiyo mimi najua ni Mungu alikuwa amempa huo ujumbe. Sasa halafu tukaenda tukapiga, hajawahi enda mahali baba yake anaishi, lakini alidescribe mahali baba yake anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unanielewa? Tumeenda tukapita, nikapitisha pikipiki yangu kwa mtu kwa daraja hivi kwa kamti kamoja, pole pole nikavuka. Nilipovuka, nilipofika kwetu nyumbani nikakuta maaskari wamezingira nyumba yetu. Maaskari wamezingira nyumba yetu, wanataka kumpiga baba na mama. Nikamwambia na wewe ulifanyaje? Mimi nilikuwa na bunduki. Na ulikuwa na umevaa aje? Nilikuwa nimevaa kijeshi. Nani mwingine alikuwa kijeshi? Huyu nyanyangu alikuwa tena amevaa kijeshi. Nani mwingine? Huyu tena huyu alikuwa amevaa kijeshi. Na wao walikuwa na bunduki, hawakuwa na bunduki. Nani alikuwa na bunduki? Mimi ndio nilikuwa na bunduki. Sasa nani alikuwa anafyatua marisasi? Ni mimi nilikuwa nafyatua marisasi na haitoki. Sasa kuliendaje? Sasa unajua mimi namuuliza mtoto nani, namfuatilizia sababu huyu mtoto ile story ananipigia, najaribu kuisikiliza, najua hii si story ya shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa kama Naaman, toka enda cheza na watoto wengine huko. Tungesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ningemwambia toka uende ucheze na watoto wengine huko. Lakini nilisikiliza hiyo story. Sasa akasema hawa askari walipoanza kufyatua marisasi, mama alitoroka. Mama alitoroka. Sasa askari wakabaki kwa nyumba na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Askari wakabaki kwa nyumba na baba yake. Nikauliza nyanya yake, sikiza, hii ndoa ikoje? Niambia huyu mtoto ameona ujumbe wa kwao. Mamake waliachana na babake akiwa na ujauzito wa huyu mtoto. Na mtoto amesemaje? Alikuwa anafyatua marisasi haitoki. Na baada ya wale kufyatua marisasi mama alitoroka. Kwa hiyo alitoroka nyumba yake. Sasa huyu ni mtu wa kusaidia vita hawa askari ambao wanamfukuza kwa nyumba yake, wapigwe wote, yeye arudi kwa nyumba yake.
Sasa hivyo ndo alikuwa kizuizi cha yule mama yake
Ndiye alikuwa kizuizi cha huyu kurudi kwa ndoa yake. Na ndio maana mimi niwaambia, nikiona watu wameachana, tunaomba polepole nijue kuna nini hapo. Sababu najua watu hawezi wakaachana hivyo hivyo. Kuna kitu ambacho kinasukuma katika ulimwengu wa kiroho, tukishaomba inaondoka. Ikishaondoka mtu anajirudia, anasema sasa kwa nini nilitoka kwangu?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nilitoka kwangu? Hiyo swala akishajiuliza, Mungu anafanya nini? Anamjibu. Mwingine anauliza, kwa nini mke wangu ako kule na mimi niko hapa? Watoto wangu wakoje? Wale tulikuwa nao hapa. Si mliona wakitumana watoto wakienda kwanza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Nyinyi ni mashahidi hapa. Si mliona watoto walienda kwanza? Baadhi ya watoto wanaenda kwanza, ndio mama anatumiwa nauli. Saa ingine wanaenda wote, yeye pamoja na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua chochote kinachoharibu ni maroho. Hata maroho mengine inaweza ikaingia mama mkwe akawa kama simba. Maroho mengine inaweza ingia baba mkwe akawa kama simba. Maroho mengine inaweza ingia mumeo akawa kama simba. Maroho mengine inaweza ingia mkeo akawa kama simba. Sasa baada ya maombi yale maroho yanaondoka, mtu anaanza kufikiria, jamani, hata kama huyu mkaza mwana namchukia, hata kama huyu mwanaume namchukia, lakini hawa watoto ni wetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni ujinga tu unasababisha, sababu ya vitu vidogo vidogo vya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu tu vidogo vidogo vya kidunia, vikishaisha mtu anarudi kwa akili zake, anasema kwani kunaendaje hapa, nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipata neema usitumie hiyo neema vibaya. Usianze kusema pale mimi ndio kusema, si wewe unasema, ni kibali tu umepewa. Kwa hiyo kitumie vizuri. Haleluya. Tumeelewana? Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh.